Karibu Mansabuna Simulizi, habari za muda huu. Tunaendelea na simulizi yetu hii nzuri ya Bwana Tamimu na rafiki yake wa utotoni. Tamimu alikuwa na zoezi zito la kumtafuta mwenza muda wake wa kuoa ulipofika. Alitamani kuanzisha familia na rafiki yake wa utotoni, msichana mrembo sana, mwanadada Farhia. Lakini alipoamua kumtafuta ili amweleze hisia zake, bahati haikuwa kwake. Farhia hakumpa ushirikiano, alimchukulia kama mtu ambaye asiyemfahamu kabisa. Lakini bado ikawa ni sehemu ya kukutana na mwanadada Nuru ambaye ndio ameanzisha naye maisha. Tamimu alisema, Nuru ndio kila kitu kwangu kwa sasa, nampenda na namuheshimu sana. Basi maisha yaliendelea, nilikuwa ni mwenye furaha kila siku. Niliendelea na masomo na nilikuwa mchapakazi. Kazini kwangu nilikubalika sana kwa somo la physics, ndio sababu nilipata ajira kwani niliwasaidia sana vijana. Ulikuwa ni mwaka ambao utawala wa nchi ulibadilika. Nilipata pigo msikilizaji. Kiongozi mpya aliyeingia madarakani alifanya mabadiliko mengi mazuri ambayo yalifurahisha wananchi na wakati huo huo yaliwadhuru wengine. Alitangaza uhakiki wa vyeti vya kumaliza sekondari. Nikawemo kwenye orodha ya watu ambao cheti changu hakiko safi. Ndipo ajira yangu ikasitishwa bila malipo yoyote. Haikuwa rahisi kwangu kulipokea hili, lakini kwanza namshukuru Mungu, uwepo wa wazazi wangu mpaka liliponikuta janga hili la kuachishwa kazi. Pia kwa kipekee kabisa mke wangu Nuru namshukuru sana. Watu hawa walinifariji sana sana. Mke wangu alinishauri tuuze gari, nilipe ada nimalize diploma yangu ambayo nilikuwa nasoma masomo ya jioni. Then nyingine nitafute biashara ya kufanya. Nilimsikiliza mke wangu Nuru na ndivyo nilivyofanya. Niliendelea na chuo. Nikiwa hapa chuoni na wanaume wenzangu wenye majukumu kama mimi, nilipata rafiki mshikaji, tulikuwa kama ndugu. Aliniambia, unajua kaka, usomi bila pesa ni kazi bure, sisi tujichanganye. Kuna kijiwe pale karibu na benki, tukaweke vifaa tuuze matunda, ni biashara inayolipa sana hapa mjini. Sisi tuna familia tayari, hakuna atakayetushangaa. Nilimweleza mke wangu Nuru, naye akasema, naam mume wangu, wewe ndio mume bora, Mungu atakuvusha tu. Basi ndio ilikuwa mwanzo, tulikuwa tukiuza mpaka saa 9 mchana, then tunaenda zetu chuo, na hata huko muda mwingine tuliwabebea wanafunzi matunda na kujizolea pesa zilizotuwezesha kukidhi mahitaji madogo madogo ya familia. Nilimaliza kozi yangu ya diploma, sasa niko hapa full day, saa 3 mpaka saa 10 jioni. Mimi na rafiki yangu tulikopa pikipiki mbili ambazo zilituwezesha kupeleka oda kwa wateja na pia usafiri wa kuja na kurejea nyumbani. Pia tulianza kubeba abiria hasa muda wa kuja asubuhi na kurudi nyumbani. Pesa ndogo ndogo za kuiachia familia na kufanya rejesho la mkopo hazikukosekana. Maisha yaliendelea na mpaka siku hii ambayo nilimuona mwanamke ambaye nilimtamani awe mke wangu. Baada ya gari yake Farhia kutokomea, nilianza kupanga panga bidhaa zangu huku nikijisemea tena maneno haya. Bora nilimpata Nuru wangu, asante wewe mwanamke kunikataa, maana sijui ningekupa nini na maisha haya. Wiki, mwezi, mwaka ulipita. Sikuwahi kumuona tena Farhia. Siku moja nilikuwa katika harakati za kulangua matunda Tandale sokoni. Nilikuwa nafunga funga mzigo wangu wa matunda kwenye pikipiki yangu. Mara nilishikwa bega. Niliinuka kwa haraka, nilidhani mteja anataka bodaboda. Hamad, Farhia huyo hapa. Kama kawaida yake, mzuri, hatari, kapendeza, ananukia. Nilimwangalia tu kwa mshangao. Alitabasamu. Habari za siku nyingi Tamimu. Nilimjibu lakini bila tabasamu. Nilipatwa kama na jazba fulani hivi. Niliona kama ananikejeli kutokana na mazingira haya alionikuta. Pia kama nilipata wivu, niliwaza huku alikuwa anatoka anatafuta nini? Umenionaje hapa? Ha, si nimekuja sokoni jamani. Ndio hapa nanunuaga matunda, alisema kwa sauti nyororo. Usiniambie bado umenichukia jamani, nisamehe. Huku akishika mikono yangu. Nilijitoa mkononi mwake na kumwambia, nikuchukie kwa lipi? Mimi si jambo, sijui wewe. Si jambo kiasi, nimekukumbuka sana Tamimu. Nilijikuta nacheka sana kwa sauti. Sasa mbona unanicheka jamani? Kweli nimekumisi sana, umekuwa mbaba. Hata wewe umekuwa mama.
Tena bado mrembo. Huku nikiendelea kufungafunga mizigo yangu. Oh, kweli, naomba namba yako ya simu. Nilihisi furaha moyoni lakini sikupenda kumpa namba yangu, sijajua maisha yake kwa sasa, asije kuwa ni mke wa mtu. Nikamwambia sina simu, lakini kumbe alikuwa ameshaiona kwenye mfuko wangu wa koti ambalo navaa kwa ajili ya usalama barabarani. Alichukua na kujibipu kisha akanirudishia na kuniambia, najua haujanisubiri, naomba unisamehe. Nilishakusamehe siku nyingi sana. Nuru hajambo? Hajambo kabisa. Ana watoto wangapi? Watatu. Oh, hongereni sana jamani. Naweza kuongea na wewe hata kwenye simu leo jioni? Si unajua mimi nimeshaoa. Nuru hatajisikia vizuri nikianza kuongea na watu ambao hawajui tena usiku. Okay, basi naomba tuonane sehemu tuongee au nikuelekeze uje nyumbani kwangu Mbezi. Nilimtazama machoni na kumuuliza, haujaolewa wewe? Usiniletee matatizo na matajiri, mie hali yangu naijua mwenyewe. Mie niko kwetu bwana, please Tamimu, nakuomba uje nyumbani tuongee, mie sina mume bado. Ha? Hauna mume? Binti mrembo namna hii? Sasa kwa nini ulinikataa? Sasa si ndio uje nyumbani nikueleze? Nilikubaliana naye kwamba nitaenda kwao. Basi nami nirudi kijiweni kwangu. Msikilizaji, huwezi amini, mawazo yangu yote yalihamia kwa Farihia. Nilishindwa kabisa kuondoa taswira yake kwenye macho yangu na moyo wangu. Hata usiku niliwaza sana, nikawa silali kabisa. Mke wangu Nuru akawa ananiuliza, unaumwa mume wangu? Mbona kama huko sawa? Nini umekupata mume wangu? Hakuna shida mke wangu, niko sawa kabisa, usijali. Siku ya ahadi ilipokaribia, mimi nilikuwa nimeamua kutokwenda kwao. Ghafla nikiwa hapa kazini kwangu alinipigia simu, sauti yake tu kwanza ilinisisimua viungo vyote vya mwili. Na kukumbusha ahadi yetu Tamimu, wewe ukiwa hapo kazini kwako chukua usafiri, mimi nitalipa ukifika. Hata sikuchomoa, nilimwaga mshikaji wangu nafika sehemu mara moja. Sikusema wapi kwani tulikuwa washirika kibiashara, lakini kila mtu alikuwa na vitu vyake private. Nilifika nyumbani kwa Farihia majira ya saa 5 asubuhi. Nilimjulisha kwa SMS kwamba nimefika. Mlinzi alikuja na pesa mkononi, alilipia usafiri niliokuja nao, kisha alinikaribisha ndani. Farihia alikuwa kasimama kwenye mlango mkubwa wa kuingilia sebuleni, alinilaki kwa kunikumbatia. Tuliingia kwenye sebule kubwa yenye vitu vya thamani sana. Mara mama yake alitoka upande wa vyumbani. Oh, karibu mwanangu Tamimu, jamani, umekuwa mkubwa. I hope nina wajukuu sasa. Yaani nilivyomwona huyu mama, nilipatwa na huzuni sana moyoni, sikujua kwa nini. Asante mama, nimeshakaribia, sijambo kabisa, sijui nyie hapa. Hatujambo baba, nipo tu hapa na besti yako. Maisha yanaendelea, si unajua Farihia ndio mtoto wangu wa pekee. Ndio tupo wawili tu na wafanyakazi. Baba yako ameshatangulia mbele ya haki, katuacha hapa. Oh, poleni sana. Mama yako hajambo? Wote wazima, ingawa sasa mimi naishi kwangu Kongowe. Mama alinihoji maswali mengi sana na mimi nilimweleza kila kitu mpaka kazi ninayoifanya. Mama alinisifia sana. Hongera sana mwanangu. Mungu ataendelea kukupandisha, fanya tu bidii. Ngoja nikuandalie chochote mwanangu. Mama yule alielekea jikoni na kutuacha pale mimi na Farihia. Farihia alivunja ukimya na kusema, umenisamehe? Nikamuuliza, ni nini umenifanyia mpaka unaniomba msamaha kila wakati? Akanisogelea na kuniambia, sikia Tamimu, nilikuwa namsubiria mtu ambaye kumbe mimi sikuwa chaguo lake. Alinitamani tu, nilipompa masharti afuate taratibu ndio nimpe mwili wangu, alionyesha uhalisia wake, nilifumania na wanawake wengine. Bibi yangu kabla hajafa alisisitiza sana kutozini kabla ya ndoa, uzuri sio kila kitu. Najua wanaume wengi sana wananitamani, naogopa kuchoka kusubiri, umri unaenda. Nioe Tamimu, nitakuwa mke wa pili. Nilijisemea moyoni, Mungu wangu, mbona muda huu sikuwahi kuwaza kumiliki wake wawili tena wa ndoa. Alipoona nimenyamaza kimya akasema, Mimi najua hali ya maisha ni ngumu kumiliki wake wawili. Mimi nafanya kazi na baba ameniachia mali nyingi sana. Tutaishi vizuri tu. Na mkeo Nuru mimi ninamfahamu vizuri sana. Hana roho mbaya, kwa hili ataumia, lakini nakuhakikishia mimi sitamkwaza hata kidogo. Nitaishi kwangu kama kawaida au utakavyoamua wewe mwenyewe. Nijikuta nimeinuka na kumkumbatia kwa nguvu na kumuuliza, mahari yako bei gani? Mahari? Nikamwambia ndiyo, hujui kama lazima nilipe mahari? Ah, Bwana Tamimu, yoyote utakayoweza, mimi nataka ndoa tu jamani. Nilifurahi sana. Huyu ndiye alikuwa mwanamke wa ndoto yangu kabisa. Mungu kamleta tena kwangu. Mama yake alileta chakula, tulikula pamoja kwa furaha. Farihia alimwambia mamake kuwa nimekubali kumuoa. Mama naye alifurahi sana. Akaniambia, hakikisha unamueleza mkeo kila kitu. Hatutaki kuvunja ndoa, maana mimi pia ni mwanamke. Najua jinsi ambavyo ataumia. Nitakusaidia kumpa zawadi, mwahidi zawadi yoyote anayotaka mimi nitampa. Huyu mama aliniahidi mambo mengi sana, lakini mimi akili yangu ilikuwa imemjaza Farihia tu. Hata sikuwaza Nuru nitamwambia nini na atajisikiaje. Kwanza kabisa nilimfikishia habari hizi mama yangu. Mama hakuzipokea vizuri kabisa, alisema, mwanangu, kwa maisha gani uoe wake wawili? Mama, si nimekuambia Farihia sasa hivi ni maisha safi? Hata kama ndio atakumwagia pesa kama anamwaga kisimani. Maskini Nuru wangu. Mama alimpenda sana mke wangu Nuru. Safari hii ilinibidi nimshirikishe mshikaji wangu maana hili ni zito. Da, rafiki yangu, una bahati sana, aliniambia. Sikutegemea jibu hili kutoka kwa rafiki yangu huyu. Ila itabidi ufanye kazi sana. Wake wawili sio mchezo. Hapo tegemea watoto 6 mpaka 8. Au ndio kila mtoto anakuja na riziki yake. Tulicheka sana. Bwana we, hata mimi mama yangu hajalipokea vizuri hili kabisa, nilimwambia mshikaji. Najipa moyo kwa kuwa Farihia kwao wanajiweza. Kikubwa asinisumbue kutaka mambo makubwa. Ila wewe hujamuona Farihia mshikaji wangu, ni mwanamke na nusu. Hapa nilipo nafanya mchakato wa jinsi ya kumweleza Tunu. Haya bwana, nakutakia kila laheri, alisema mshikaji wangu. Urafiki wa utotoni umezalisha jambo ukubwani. Haya, nini kitaendelea? Msikilizaji, hapa ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri. Karibu tena kwa sehemu ijayo ambayo itakuwa sehemu ya 3. Bonyeza kengele ili usichelewe kuisikiliza. Uwe na siku njema. Bye bye.